Wa Tanzania, kumekuwepo na wengi wanahoji kuhusu ushirika wa chama cha ACT ama chama cha ACT Wazalendo kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa kule Zanzibar. Waheshimiwa Tanzania wenzangu, pamoja na jitihada mbalimbali tulizojaribu kuzifanya kuelekea uchaguzi mkuu wa kujenga uhusiano angalau loose coalition kati yetu na chama cha ACT Wazalendo, maeneo mengi jambo hili halikuwezekana kufanyika katika ukamilifu wake. Lakini hata hivyo, sisi kama CHADEMA tuliweza kumuondoa mgombea wetu wa urais kwa upande wa Zanzibar na kumuunga mkono Mheshimiwa Seif Sharif Hamad kama mgombea wa urais ambaye tuliamini kwamba alistahili kupewa nafasi ile kwa upande wa Zanzibar. Baada ya uchaguzi ule ulioitwa uchafuzi, ambao sisi tunauita uchafuzi, viongozi wakuu wa vyama vyetu tulikutana na kuweka msimamo sio tu kwa kukataa matokeo bali kwa kuukataa uchaguzi wenyewe. Tulisaini tamko lenye msimamo wa pamoja mbele ya waandishi wa habari, au hii tunaita Memorandum of Understanding MOU, na tulisaini tamko hili katika makao makuu ya chama chetu cha CHADEMA Kinondoni, Dar es Salaam, siku ya Jumamosi tarehe 31 Oktoba mwaka 2020. Kikao kile ndicho cha mwisho kati yetu na wenzetu wa ACT Wazalendo. Yaliyofuata mengine yote hatuyajui na hatujashirikishwa. Yawezekana kabisa hapakuonekana ulazima wa kutushirikisha ama kushirikishwa au angalau kupeana taarifa za mabadiliko ya kimsimamo. Hii tunaamini sisi ni haki yao, lakini sisi bado msimamo wetu upo pale pale kwamba uchaguzi ule ulikuwa ni uchafuzi na haukustahili kupewa heshima yoyote ya kuitwa uchaguzi. Ndugu zangu wana CHADEMA, naomba tukumbushane, tuna vyama takriban 20 vya siasa nchini. Tunaelewa historia ya kila kimoja na namna kilivyoshiriki uchaguzi mkuu huu. Tusilumbane na wenzetu. Tutumie muda wetu vizuri kuimarisha CHADEMA kwa umakini na wivu mkubwa. Tuelekeze nguvu zetu kwenye kuwaunganisha wananchi. Huu ndio uwe wajibu wetu mkubwa, wajibu wetu mkuu. Na naomba hoja hii tuache malumbano yasiyo na msingi na wenzetu, maamuzi yao tuyaheshimu, tuwaache waendelee na maamuzi yao, si tutekeleze wajibu wa kuijenga CHADEMA yetu.